Hujambo mtazamaji popote unapotutazama, karibu sana Al Fatah TV Online, na hii ni sehemu nyingine ya taarifa zetu. Hapa ni katika eneo la Mbuzini na hii ni hospitali ya wilaya iliyopo hapa Mbuzini. Nikupe fursa basi ushuhudie ufunguzi wa hospitali hii ya wilaya ambao unakuja kushuhudiwa na waziri wa Wizara ya Afya, naibu waziri, lakini pia wabunge, wawakilishi, wakurugenzi na viongozi mbalimbali.
Jiwe hili la ufunguzi wa hospitali ya wilaya ya Mbuzini limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, leo tarehe 28 Disemba 2023.
Baada ya ufunguzi wa hospitali hii na rais mstaafu kufanya matembezi na ukaguzi na kupata maelezo kwa wataalamu, lakini kwa mwenyeji wake ambaye ni waziri wa afya, sasa kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Afya alipata nafasi ya kueleza machache kuhusiana na mradi huu wa hospitali ambao leo imefunguliwa hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Magharibi A umejengwa kwa fedha za mkopo wa Uviko 19 ambazo zilikuja kwa ajili ya kuhuisha uchumi wa nchi baada ya janga hilo la Uviko 19 ambayo ilikuwa ni mlipuko, tukikumbuka wote ni mwaka 2020 2021. Na hospitali hii imejengwa na kampuni ya Kichina ya CRJE kupitia mkataba wa ujenzi ambao ulisainiwa baina ya kampuni hii na Wizara ya Afya tarehe 15 Disemba 2021. Na hadi kukamilika kwa mradi huu, jumla ya shilingi bilioni 6.3 zilitumika kwa kazi ya ujenzi, shilingi bilioni 2 zilitumika kwa manunuzi ya vifaa tiba na milioni 164 zilitumika kwa ununuzi wa ambalesi. Hivyo hii imefanya jumla ya shilingi bilioni 8.5 zimetumika kwa ajili ya mradi huu mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali hii ya wilaya ambayo ina uwezo wa kulaza hadi wagonjwa 100 kwa wakati mmoja imeanza kutoa huduma kwa wananchi zaidi ya 329,000 ambao ni wakazi wa wilaya hii na maeneo ya jirani, na ina maeneo makuu matano ya utoaji huduma mbalimbali kwa wagonjwa ambao wanahudhuria kwenye hospitali hii.
Naye Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, waziri wa afya hapa visiwani Zanzibar, akazungumza na wananchi ambao wamehudhuria katika ufunguzi huu.
Katika majengo 10 ya wilaya 10 tulijenga hospitali za wilaya katika mradi huu wa Uviko 19, ambapo kwa sasa katika sekta hii tulikuwa tuna vitanda 1445 vya kulaza wagonjwa Unguja na Pemba katika hospitali zote. Baada ya ujenzi huu tutakuwa na vitanda 2654 vya kulaza wagonjwa katika hospitali zote sisi za Unguja na Pemba. Mheshimiwa Dr. Shein, wakumbuka tulikuwa na ICU moja tu pale Mnazi Mmoja ambayo ina vitanda 8, lakini sasa hivi tuna ICU 14 ina vitanda 80 ikiwa pamoja na ICU iliyopo hapa. Kila ICU ina vitanda 6. Nataka nikudokezee kwamba yale ambayo kwamba umeanzisha katika awamu ya 7 tunaendeleza, na kwamba umejenga foundation au msingi mzuri sana, na ndio matokeo yake ni haya. Najua kwamba ulianzisha mradi wa Binguni, Mheshimiwa, awamu ya 8 kama ilivyo katika manifesto ya CCM, Binguni imo katika mpango ya kujengwa hospitali mpya tena ya kisasa kabisa ya kusifikana katika Afrika Mashariki nzima.
Mgeni rasmi akasisitiza kwa watendaji juu ya kuweza kufanya kazi kwa ubora na kwa ufanisi juu ya kuweza kuwahudumikia wananchi ambao wanategemea kupata huduma katika majengo haya ya hospitali ya wilaya hapa Mbuzini.
Jengo hili ni jengo la watu, jengo la wananchi wa Zanzibar. Wenyewe ni wananchi waliopo Mbuzini na maeneo mengine ya Mbuzini. Wanahitaji kutibiwa vizuri, wanahitaji washughulikiwe vizuri. Katika hospitali hii ya wilaya hakuna kubabaisha, lazima watu washughulikiwe ipasavyo. Mgonjwa atakayeenziwe, atunzwe, ahisi anatibiwa kwao kwenye hospitali ya kwao, na hii ndio lengo la serikali. Fedha mmesikia zimetajwa hapa bilioni 8 Zimetumika bilioni 8. Si pesa kidogo, pesa nyingi, kwa madhumuni ya nani? Ya wagonjwa wetu. Sasa ndugu zangu Wizara ya Afya, mnaopata nafasi kuja kufanya kazi hapa, kuja kutibu wanaotibu, kuja kuuguza wanaouguza, kuja kutoa utaalamu wenu katika fani zenu mbalimbali, lazima na nyinyi muwe serious, muwe madhubuti, msifanye dhihaka kwenye kazi. Kazi yenu ni wito. Kazi ya afya haina malipo maalum. Kadri ulivyopanga upe mshahara mzuri haupo, sio kwenye afya. Sababu zile kazi za harubu zile za kuinua matofali na zile utabidi ulipe kwa mujibu wa uzito unafanya. Lakini hapa taaluma yako uliyosomea utakachopewa hakikutoshi hapa. Kwa tutumike mujibu wa imani zetu na imani ya medicine. Na fani zetu za kidaktari tunakula yamini, tunakula kiapo, vile viapo vile vitatusibu siku moja. Lazima tuvishughulikie. Nitangaze sasa kwamba uzinduzi wa hospitali hii ya Mbuzini, wilaya ya Magharibi A, hospitali ya wilaya ya Mbuzini, nimeifungua rasmi. Asanteni sana kunisikiliza.
Hii ni sehemu ya shamra shamra za kuelekea kilele cha kutimia kwa miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na tumekuwa tukishuhudia awamu ya 8 hii ikifungua miradi mbalimbali kama moja ya kuenzi mapinduzi haya ya 64 yaliyofanyika hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Al Fatah TV Online. Endelea kuwa nasi ili tukuletee kilichokuwa bora zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.